Msiba ni mkubwa na ukubwa wa jambo watafsirika kwa yule ambaye ni sahibu wa hilo jambo. Bwana huyu anafahamika kwa harakati zake na mambo yake na athar ambazo ameziacha. Twaweza kuthubutu kusema idha mahati lishamsina adwauha faraqat kawakibun anwaraha. Tena pia tunaweza kuthubutu kwa msiba huu kusema hayatu ghayyin rafa'at tilqaiya ala samai ilmina kibaraha, kwa maana kwamba jua hili tunaloliona, jua letu hili, mwangaza wake kama unafutika haupo, basi ufahamu hata kawakibu, hizi sayari, nyota, nuru zake zote zitapotea. Hili ndio jambo ambalo limetokea kwamba kwa kufa bwana huyu ni kwamba kawakib zitakosa nuru zake. Ni moja ya masikitiko makubwa kabisa, kwa maana nyota zitakuwa na sayari zitakosa nuru kwa sababu hakuna mahala pa kuakisi tena. Bwana huyu anastahiki kuelezwa maneno hayo na kunasibishwa na maneno hayo. Ndio maana tukasema hapo hayatu ghayyin rafa'at tilqaiya, kifo chake ni kama vile maisha upotovu yamepata nafasi ya kunyanyua automatically. Ala samai ilmina kibaraha, juu ya anga ya ilmu yetu maisha upotovu yamepata nafasi ya kunyanyua ukubwa wake, kusimika bendera ya ukubwa juu ya anga ya upotovu wanapokufa watu wa namna hii. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwa sura hizi, kwa maana ni mtu ambaye hutamani kuacha kushiriki jambo lake hata sekunde moja. Lakini walillahi alhamdu, sio mtu aliyekaa katika dunia, ni miongoni mwa walioishi katika dunia. Katika hii dunia watu wanagawanyika makundi mawili, kuna wanaokaa katika dunia na kuna wanaoishi katika dunia. Wanaoishi katika dunia wakiondoka, bado dunia inazidi kunufaika nao. Waliokaa katika dunia wakiondoka, wameondoka na mili yao na mambo yao. Ndio yule mmoja akasema, inna thanaa la yuktasabu bilmali, sifa zile za hakika za ukweli hazichumwi kwa mali, walakin bima taraka al-insanu fi dunyahu yurja manafi'uhu madadahr, lakini si vinginevyo ni kwa yale ambayo mwanadamu ameyaacha katika dunia yake ndio anaojenga athanaa, sio mali, ambayo yale aliyoyaacha anatarajiwa mafanikio yake muda wote wa ulimwengu uliobaki. Kwa hayo anayoyaacha, anaotuachia bwana huyu aliondoka, yantaishu bidhikrihi alahyau, wanazidi kupata kuboreka maisha yao kwa kumtaja kwake waliokuwa hai, na ndivyo tunavyotaraji. Lakini jambo la pili, yatasaffa bisulukihi nufus, nafsi zinaendelea kusafishika kwa tabia yake aliyotuachia. Lakini jambo la tatu na la mwisho, wayataadha biulumihi aluqulu, zitaendelea kupata lishe akili za watu kwa sababu ya ilmu ambayo ameiacha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amghufirie, ajalie kabri lake kuwa ni raudha min riyadhil janna, isiwe ni shimo katika mashimo ya moto. Mwisho tuseme yale maneno aliyosema Abraham Lincoln, what matters is not years in the life but life in those years. Kinachothaminiwa zaidi katika dunia sio idadi ya miaka katika dunia, Lakini maisha ndani ya hiyo dunia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, basi ruhusa yako tafadhali.